Sheti ni ubingwa 2025 2026. Huu ni msimu wa 2026 2027. Ubingwa mwingine mbele ya mtani.
Mwakani tena. Hii ndio kauli mbiu ya Yanga Africa ya 26 27, mwakani tena. Mpira umeuona. Mpira ule ni mpira biliani ngamia.
Biliani
Ngamia.
sema mnanongwa nyie.
Kwa nini?
Mnaiba wachezaji wa watu na wategemea, angalia kitu akutale.
Sisi hatuibi, sisi hela ziko mfuko wa shati, hela ziko benki.
Sasa mmemchukua na kucheza hajacheza.
Tumemweka pembeni kijana, apumzike, angalie kwanza mpira, kaka zake wanacheza vipi. Ruangwa anacheza.
Ruangwa
Anacheza.
Tuanze kwanza katika mchezo wa leo. Unaamini ni eneo gani ambalo wapinzani wenu walikuwa dhaifu zaidi kiasi kwamba mkaitumia nafasi hiyo na kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo?
Kusema kweli Yanga kwa maeneo yote alikuwa Yanga kama Yanga alikuwa wako vizuri. Isipokuwa Simba maeneo ya mbele alikuwa dhaifu. Walikuwa hana ile finish.
Dumbia wale.
Dumbia alikuwa anakosa kosa tu. Yule Victor Osimhen alikuwa anakosa. Pale mbele Simba walikuwa wako dhaifu. Nyuma walikuwa wakijitahidi na pale kati. Lakini kule mbele Simba wanataka utafute forward. Bila kuwa na forward mzuri Simba wasitegemee kama mshindi wa pili watapata.
Lakini nyewe katika eneo lenu la ushambuliaji Shalulile ameonekana kutepeta siku ya leo.
Hapana, Shalulile ndio mechi yake ya kwanza ya ushindani katika ligi ya Tanzania bara. Hii ni mechi yake ya kwanza. Ikitoka hiyo ni mgeni hapa, ardhi yenyewe anakuja Zanzibar ya ugeni vile vile. Sawa, katoka nyumbani kule mgeni kaja hapa mgeni. Lakini nategemea Shalulile akipata mechi tano mtamuongelea vingine. Akipata mechi tano tu Shalulile mtamzungumza vingine.
Katika wachezaji wenu wapya, ni mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi katika mchezo wa leo?
Yule ustazi yule.
Nani?
Ustazi kama mimi. Yule ustazi yule alikuwa akichukua mali kwanza kumpokonya, lazima umwangushe chini. Alikuwa akatulia, akichukua mali anaweka chini, anatulia nayo, hapo alikuwa anadribble vizuri.
Kwa hiyo Rushine amepata shida leo.
Rushine kapata tabu mno. Rushine katika mtu aliyopata tabu ni Rushine. Lakini kuhakikishia ndugu yangu, ili gari likienda litaka kuwakia Ruangwa.
Linaenda
Haya ni mazoezi. Lakini mechi tutaanza Ruangwa, ligi tunaanza Ruangwa.
Kwa maelezo yao wakati wapo kwenye boti walisema wakishinda mchezo wa leo, break ya kwanza ni kumtambulisha surprise yao. Break ya pili ni Jangwani pale kwenda kuchimba dawa. Hebu wape neno moja.
Mimi nawaambia surprise hawana. Labda surprise ya kuibiwa.
Nini tena?
Surprise ya kuibiwa atakuwa nayo. Surprise ya kumtambulisha mchezaji afu anakwenda timu nyingine, hiyo atakuwa nayo. Lakini surprise hatakuwa nayo. Ni uongo, wanaongopea mashabiki wao, viongozi wao waongo, na mashabiki wamekuwa wajinga, wanaongopewa kila siku.
Nunua jezi wa msajili X Factor.
Hiyo ni biashara. Mimi siwezi kuzungumzia biashara yao ya kuuza jezi. Lakini X Factor sijui nani, hamna yoyote atakayekuja.
Kwa maelezo anasema Faisal Feilasufu.
Ah, wapi? Kama mwalimu alimshindwa 160. Faisali atakiwa bilioni 2.
Kwamba hawawezi.
Hawawezi.
Tajiri hela anayo.
Wakimchukua Faisali, mimi nakupa milioni 2 wewe mtangazaji.
Ah, hebu angalia. Ushahidi huu hapa uweke huu.
Wakimchukua Faisali, nipigie simu muda wote nakupa milioni 2.
Kwamba hawawezi.
Hawawezi.
Mo hana hela.
Mo hana hela hiyo.
Jeruti hana hela.
Mo hana hela ya kuuza juisi.
Jeruti je?
Jeruti. Jeruti anauza jezi mpaka leo hajamaliza. Pisi 100,000 mpaka leo zimeuzwa pisi 20,000.
Kwamba wana Simba hana hela kununua jezi.
Mpaka leo kwanza Simba mpaka wamekasirika. Kwa sababu gani? Selemani Mwalimu Gomez. Yule mchezaji Mwalimu Gomez amekuja Yanga, washabiki wa Simba wamekata tamaa kununua jezi. Mpaka leo asubuhi Dr. Mo najibiwa ananiambia wameuza jezi 22,000.
Bana we. Maneno hayo.
Jezi 22,000 ndio wameuza.
Kwa hiyo mmewapiga kwenye mshono kumchukua mwalimu.
Bado tutawapiga tena kwenye mshono.
Mnaenda kuanza msimu mpya. Ndio. Umekiona kikosi chako kuelekea katika msimu mpya. Una lipi la kuzungumza na kocha kuelekea katika msimu mpya? Lakini pia yapi maoni yako kulingana na kikosi chako na uona ubingwa mwingine tena kwenda kuchukua?
Ubingwa mimi nauona huko mweupe kabisa wa 2026 27, na kikosi changu ni kizuri, isipokuwa kwa sababu bado wachezaji hawajazoeana. Wachezaji wote ni wapya, lakini kocha ni mpya, wachezaji ni wapya, lakini naamini kuanzia mechi 5 zijazo Yanga itakuwa bora.
Shukrani sana.
Asante sana.